Mna moyo wa upendo, mnatambua kwamba hawa ni ndugu zetu. Makabila ni kabila tu, lakini mmetanguliza utu kama alionao Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba kazi na utu ndio tunasonga mbele, na nyinyi wana Mwepai mna utu, ndio maana mmewapokea hawa ndugu zetu. Sisikii shida ikitoka kwenu, isipokuwa nimeanza kusikia shida ikitoka upande wenu wafugaji. Ndugu zangu, upande wenu wafugaji yameanza kutokea matatizo. Unavyovichunga, kuna wakati inawezekana ikawa ni bahati mbaya, akakimbia, wewe umesimama huku, ng'ombe wengine wako kule, kumbe walikosimama ni maeneo pia ya wakulima wamelima na mazao yao yako kule. Wale ng'ombe kwa bahati mbaya, sidhani kama huwa wanafanya makusudi, wanakwenda wanaingia kwenye shamba la mwenzenu. Wakiingia kwenye shamba la mwenzenu, mimi nachukulia ni bahati mbaya. Mwenye shamba akija, badala ya kupiga magoti, nisamehe ndugu yangu, nilikuwa mbali na mifugo yangu. Matokeo yake nyinyi mkiulizwa, mnaanza kuwacharaza bakora wale wenye mashamba. Hapo mnaikosea jamii, hapo mnaikosea jamii, jamii mnaikosea. Ndipo mnapoleta tafsiri ya kwamba mnafanya makusudi, wala sio bahati mbaya. Hivi wewe, hata wewe jiulize, mfugo wangu umeingia kwenye shamba lako, halafu ukija kuniuliza nianze kukutukana, nikutandike, nikuzuru mpaka nikuumize mpaka unaenda kulazwa na hospitali. Hivi nimekutendea haki? Tuiwela kilolo tulebe ya wiza eneo tuiwela kishi mlebe ya wiza, mnafanya vizuri. Sasa kwa nini mnafanya haya? Uko Isa, uko Nzengo, nyinyi ndio nawafahamu. Onene ndogo wingwe, lakini nakutolea sahihi mpeji wewe hapo sema na mtaondoka kabisa. Niko tayari kuweka sahihi ya mwisho, muondoke, muende huko ambako mnadhani inawezekana kabisa. Haiwezekani. Ndugu zetu hawa waungwana hawa wamekuja, mabinti zao mnaoa, maisha yao safi, mko nao vizuri. Kwa nini mfanye fujo? Kiongozi Nzengo namjua, Isa, nendeni mkakae kikao haraka mno, tengenezeni sasa, itaneni nyinyi viongozi, muwaite hawa wenzenu wote, fanyeni kikao huko, muwabaini ni nani na nani, boma la nani wanawakorofisha ndugu zetu hawa Mwepai, na boma la nani hivi. Mkiwajua wawili au watatu, uko nkendeka toshaka uko mtolecheke toshaka kobya kiomweno yali mbipija. Yani kumtenga tu haitoshi, kwamba sasa tumemtenga asishirikiane. Kwani ng'ombe zake na zenyewe mmezitenga? Si bado ziko kule kule? Kwa nini mchafuliwe na watu ambao nyinyi mnafanya vizuri, wao wanafanya vibaya, wanawaharibia? Nzengo amekuja siku nyingi kule, Isa mpo kule siku nyingi, mmejenga shule, mmehamasisha maendeleo. Nzengo najua unajitolea mambo mengi, ukisikia hata sikukuu zozote viongozi wa kitaifa wanakuja au wa nini. Nzengo najua ambacho wewe unakifanya kwa ajili ya kuisupport serikali. Kwa nini leo waache watu wanaofanya mambo ya hovyo kuwaletea matatizo ndugu zangu hawa Mwepai, na nyinyi mnawaacha, wanawachafueni, wanawachafueni. Nendeni mkalishughulikia lile jambo, leteni majina ya wale wakorofi, halafu msikie nini tutawafanya wale. Hakuna kukaa na wababaishaji, hapana kukaa na wababaishaji. Nyinyi mkienda kuwatunza tunza, haya mimi nitakuja kuwafukua nako mfukura kete kasubu ya mbate mshukuru. Jenista Mhagama anataka mkae kwa amani. James Mumba anataka mkae kwa amani. Chama cha Mapinduzi kinataka mkae kwa amani. Kinatambua mpo na nyinyi mna mchango kwenye jamii. Mambo mengine, shirikini shughuli za maendeleo. Shughuli za maendeleo haya ambayo yapo na wana Mwepai, mkitakiwa kufanya hivi, fanyeni. Msifanye na mtu mmoja mmoja, fanyeni kwa ajili ya maendeleo ya nini? Ya jamii yote. Mmenielewa ndugu zangu? Mwani kwaka. Mwani kwaka. Tuko mkobya mkika shimba mshukuru. Sawa.
Kwa hiyo mimi nimewapa siku 4 5, mkakae mfanye mambo yenu, alafu tupate majina. Na narudia kusema kumpiga tu faini ya baki hapo hapo, hapana. Ameshatukorofisha. Hao watu wakikasirika, mtakosa mahali pa kukaa ndugu zangu, na sisi tunaona raha mnapokuja. Na Jenista amewaandalia tamasha la utamaduni la jimbo zima, mtakaa siku karibu 4 5 pale Kalameni, mnashindana na maboma mengine na wengine na wengine na wengine. Manake anatambua nyinyi ni ndugu zake yeye Jenista. Sawa? Na nyinyi mmeshajiandikisha kupiga kura? Mtapiga kura? Mmejipanga kumchagua mbunge anaitwa nani? Mmejipanga kumchagua diwani anaitwa nani? Wa chama gani? CCM oye! Haya, mikono yenu niione juu kama kweli mtakwenda kupiga kura. Kunjueni kabisa na hayo maneno yenu kabisa. Kunjua vizuri, mimi na nyinyi tunakula kiapo hapa. Kunjua vizuri, muonyeshe Samia kwamba mnakwenda kumpigia kura. CCM oye!